When God visited them in the garden,
Wakati Mungu aliwatembelea kwa bustani, Adamu na mke wake, huo mtembeleo
Adam and his wife, that visitation gave them a special assignment, a special responsibility.
iliwapa jukumu spesheli.
Which responsibility is that?
Je, hili ni jukumu gani?
Responsibility to be a creature that has ability, number one, to know God.
Jukumu ya kuwa kiumbe ambacho kina uwezo, ya kwanza, kumjua Mungu, ya pili, kumtii Mungu, ya tatu,
Number two, to respect God. Number three, to recognize the holiness of God.
kutambua utakatifu wa Mungu, ya nne, kumwabudu Mungu.
And number four, to worship God. There is no better responsibility that man was given
Hakuna jukumu bora kabisa aliyopewa mwanadamu na Mungu Mwenyezi katika bustani la Edeni.
by God Almighty in the Garden of Eden. There is no special responsibility that is above worship.
Hakuna kazi spesheli kabisa ambayo inashinda ibada.
Listen to me, people.
Nisikizeni watu,
The best you can do to your God
ile bora unayoweza mfanyia Mungu wako ni kumwabudu yeye.
is worship Him. How many remember when Jesus is entering Jerusalem?
Wangapi wanakumbuka wakati Yesu aliingia Yerusalemu?
Look at me, look at this, look at this.
Mnitazame.
When he enters Jerusalem,
Alipoingia Yerusalemu,
and they began to say, Hosanna
wakaanza kuimba Hosana kwa yule ajaye kwa jina la Bwana.
to the one that comes the name of the Lord. The Pharisees said, "Tell your people to be quiet."
Mafarisayo wakasema, waambie watu wako wanyamaze.
And Jesus answered, "If they are quiet, the stones will pick."
Yesu akawajibu, ikiwa watanyamaza, mawe zitanena.
Listen, God is mighty.
Nisikizeni, Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye nguvu, anaweza fanya kila kitu,
God is powerful. He can do everything. But there is one thing that God has given only man to do.
lakini kuna kitu moja Mungu amepea mwanadamu pekee afanye.
I am going to say again, God Almighty, Redeemer is his name.
Nitasema tena, Mungu Mwenyezi, Mkombozi, jina lake, mwenye nguvu zaidi, anaishi mbinguni, amepea mwanadamu tu kitu spesheli,
More powerful. He lives in heaven. He has given only man something very special. Ability to worship.
uwezo wa kuabudu.
God cannot worship himself.
Mungu hawezi kujiabudu mwenyewe.
God needs man to worship him.
Mungu anahitaji mwanadamu amwabudu.
And so in the garden was the installation of worship.
Hivyo kwenye bustani kulikuwako na uwekezaji wa ibada.
Sema amen. The installation of worship took place where?
Uwekezaji wa ibada ulifanyika wapi?
In the Garden of Eden.
Katika bustani la Edeni.
Number two, the introduction of worship
Ya pili, utangulizi wa ibada kwa kanisa ulifanyika kwenye bustani.
to the church took place in the garden. Number three, the garden was number one, the church.
Ya tatu, bustani ilikuwa ya kwanza kanisa, ya pili familia.
Number two, the family. So therefore, in that scripture, God
Hivyo basi, katika andiko hilo